Mechi ilianza vizuri kabisa awali kati ya Tanzania na taifa la Rwanda. Mwamuzi wa kati Jackie Nambasa akiashiria ngoma kuanza. Walikosa kupata nafasi ya wazi hapa taifa la Rwanda, kisha wakapiga counter attack taifa hili la Tanzania kupitia mshambuliaji huyu Zainab Karuka, akapigwa kiatu na beki Oliver Nirere. Refa akaashiria penalti ya kwanza mashindano haya ya wasichana ya kuwania kufuzu shule za upili barani Afrika mwaka kesho mwezi Aprili. Akaja mbele kabisa kule beki huyu Rehema Mayala na kufunga penalti ya kwanza mashindano kwa upande wa wasichana dhidi ya goalkeeper Niwe Mugeni, akifunga penalti nzuri ya ufundi aliyoficha kwa utulivu mkubwa na kuwapa uongozi Tanzania katika mchezo huu. Baadaye hapo nahodha Chenge Elizabeth akaweka cross nzuri, lakini kichwa chake bila shaka jezi namba 14 mgongoni Zura Mgonja ilikosa kujaa kambani, ikasalia kuwa 1-0 katika kipindi cha kwanza cha mchezo kati ya Rwanda na taifa la Tanzania. Baada hapo Zainab Karuka, mguu wa kushoto mguu kijiko, akafunga mpira wa ikabu, mpira mfu wa kwanza kabisa katika mashindano ya wasichana. Zainab Karuka akifunga bao lake la pili kwenye mashindano ya wasichana. Wakazidi kushambulia Tanzania, akamwekea pasi Nyerezi upande wa kuume Zainab Karuka akafanya kuchangachanga nyingi kule upande wa kulia Chenge Elizabeth, kisha shuti lake mchezaji jezi namba 6 mgongoni Devota Magambo ilikosa kujaa kambani baada ya kupaisha mpira juu angani upande wa kushoto wa kocha wa goalkeeper wa taifa la Rwanda Niwe Mugeni. Wakarusha mpira kabisa kule upande wa kuume, cross yake Chenge Elizabeth ikampata katika nafasi nzuri katikati ya mabeki wawili wa taifa la Rwanda, akafunga bao lake la pili la mchezo Zainab Karuka na kuwatia kifua mbele Tanzania magoli 3-0. Mechi ikiishia kwa ushindi wa kwanza wa Tanzania magoli 3-0 dhidi ya taifa la Rwanda. Baada ya hapo wakapiga attempt ya kwanza ya Rwanda kupitia mchezaji huyu ni Yegina Betty, wakapangua. Lakini pia free ya pili yake mchezaji Zainab Karuka ilikosa kujaa kambani baada ya goalkeeper Niwe Mugeni kudaka ule mpira bila tatizo lolote lile, na mechi kaishia kwa ushindi wa kwanza wa Tanzania magoli 3-0 dhidi ya taifa